I'm sorry, Miss Jackson.
Habari na karibu Felix TV katika segment yako pendwa ya Felix Darasa. Katika Felix Darasa huwa tunaongelea mambo mbalimbali, tukikujuza yale usiyoyajua na tukikufahamisha zaidi yale unayoyajua. Katika Felix Darasa leo tunakwenda kuongelea madhara ya usukaji wa nywele bandia na uvaaji wa mawigi. Lakini kabla hatujaanza na topic ya leo, nikukumbushe tu wewe ambao bado hujasubscribe, kusubscribe channel hii na kugusa kikengele pembeni ili uzidi kupata update mara kwa mara pale tunapo-upload video mpya. Lakini kama umesha subscribe, nikukumbushe kucomment na kuacha comment yako kuhusiana na video husika, lakini pia usisahau kulike na kushare video hii. Katika karne ya sasa, uvaaji wa wigi umekuwa fashion katika sekta ya urembo na hutumika hususan na wanawake. Na uvaaji wa wigi huwafanya wanawake hao kuonekana ni walimbwende zaidi. Lakini je, unajua chimbuko la mawigi? Chimbuko la uvaaji wa wigi? Wigi huvaliwa zaidi na kina mama wenye asili ya Afrika au Wamarekani wa asili ya Afrika. Lakini tukiangalia moja ya chimbuko hasa la uvaaji wa wigi ni ubaguzi uliokuwepo wakati wa utumwa, ambapo wale wenye ngozi nyeupe na nywele za shombe shombe walipewa kazi za ndani na wale wasio na ngozi nyeupe na nywele zisizo shombe shombe walifanya kazi ngumu za mashambani. Watumwa waliopelekwa barani Amerika hawakuweza kuzimudu nywele zao kutokana na hali ngumu, na mabwenyenye waliowashusha hadhi na kuwavamija moyo kwa kuwaambia hawakuwa na nywele bali manyoya. Lakini sababu nyingine inayodhaniwa kuwaathiri wanawake wa asili ya Kiafrika ni fikra kuwa mwanamke mwenye nywele ndefu pengine hadi mgongoni ni mrembo zaidi. Pia siku hizi warembo na wanaoshiriki katika mashindano ya urembo hujaribu kurefusha nywele zao ili kuwa na kiwango cha aina za mitindo ya ughaibuni. Pamoja na kuwa wanawake wanajaribu kuwa warembo kwa uvaaji wa wigi, zifuatazo ni baadhi ya hasara au madhara ya kiafya ya uvaaji wa wigi na usukaji wa nywele za bandia. Namba 1, uvaaji wa wigi au nywele za bandia unaweza kukusababishia mzio ama kwa lugha ya kitaalam allergy, endapo malighafi au kemikali zinazotumika kutengeneza wigi hiyo zitasisimua mifumo wa kinga ya mwili wa mvaaji. Namba 2, kupata mba ni matatizo ama tatizo jingine kutokana na uvaaji wa wigi. Hii hutokana na kukosekana kwa hewa ya kutosha ya oxygen katika ngozi ya kichwa ama scalp hypoxia na katika tishu za shina la nywele. Kwa hiyo, kama utaamua kuvaa wigi, uhakikishe limetengenezwa na viwango vya ubora unaotakiwa na inapatisha hewa ya kutosha ya oxygen. Pia unaweza kunyonyoka nywele hata kama una nywele nzuri zenye afya, na kama utachagua kuvaa wigi na unataka kuepuka madhara, hakikisha kuwa nywele zako ni safi. Usilazimishe kuvaa wigi lililo dogo na lenye kubana sana. Hakikisha unapata muda wa kupata hewa na nywele zako zinapakwa mafuta kuepuka ukavu wa ngozi ya kichwa na nywele katikati. Maumivu ya kichwa ni tatizo ambalo laweza kusababishwa na uvaaji wa wigi au usukaji wa nywele bandia. Wigi iliyo ndogo husababisha mkandamizo kichwani na kusababisha maumivu ya kichwa ya mara kwa mara. Harufu mbaya huweza kujitokeza endapo mba na jasho vitachanganyikana na kupelekea uwepo wa bakteria au fungus na kusababisha muwasho mkali. Hii yaweza kumkosesha raha mvaaji wigi na mwenye kufuma nywele za bandia, hasa pale anapokuwa katika majumuiko ya kijamii. Kama utachagua kuvaa wigi, hakikisha nywele zako zinasafishwa na shampoo au sabuni na zinakaushwa vizuri na kupakwa mafuta. Endapo mwanamama atachagua kuvaa wigi, asisahau kuwa nywele zake za asili zinahitaji matunzo na azingatie wakati wa kununua wigi au nywele za bandia. Ahakikishe ananunua yenye ubora unaotakiwa ili kuepuka madhara ya kiafya anayoweza pata kutokana na uvaaji wigi au anapofuma nywele za bandia. Naomba nikukumbushe mpenzi wa Felix TV kusubscribe channel hii, acha comment yako hapo chini kuhusiana na topic husika ambayo leo ilikuwa inahusu uvaaji wa mawigi, na pia like na share na marafiki. Mpaka wakati mwingine.